Mama, siwezi, nimechoka, yani siwezi.
Anaanzaje kuchoka kwa mfano?
Nimeamua kuondoka yani. Nimesema siwezi, siwezi jamani.
Likizo imeisha mama. Sasa uwezi nini? Kwanza jua kali hili mtoto wa kike unaondoka hata mamako akusindikizi, unaanzaje? Haya sasa mapya hata kwenye CD bado kutoka. Umeona eh?
Nimesema siwezi, naondoka.
Likizo imeisha mama. Sasa mbona unatocha njia panda? Imepenya hiyo.
Mimi niko hapa msaidie.
Hapana.
Mguze mtu hapa hapa.
Hapana, sio tatizo.
Kwani kuna tatizo gani? Mimi si nipo tu.
Nipishe, taratibu zetu za kikazi hazituruhusu.
Sawa, sawa, lakini mimi ni mke wangu sasa.
Hapana. Najua bwana Sultani, nipishe, niachieni.
Kufika.
Haya shoga yangu za siku.
Nzuri tu, vipi hali?
Salamu nzuri, nilisafiri nimerudi. Ndio nikasema nije kusalimie. Kwanza rafiki yangu na shida ya vifaranga basi. Vifaranga unavyo?
Vifaranga hapa hamna, lakini kuku wenyewe ndio kwanza wanalalia.
Wanalalia.
Ila wakitoa vifaranga wakikua kidogo
Haya, usinikose, napenda kufuga kuku mimi.
mimi sitaki kukosa shoga yangu.
Basi kingine Mama Tetela, mtaani nasikia wewe wasema kweli kweli. Sasa kwa vile shoga yako, nimeona nije nikwambie. Kwa sababu huyajui unakaa ufahamu kwamba watu wanasema nini. Kuna yule kaka yako Sultani. Ndio. Sikajifungua hivi karibuni. Sasa kajifungua mtoto siku, watu wanasema ni wewe. Sasa kama shoga yangu unayafanya mambo hayo, naomba yaache mtu mzima mwenzangu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta hicho.
Mimi nimeletwa na mambo mawili. Vifaranga vya kuku na hilo, kwa sababu wewe shoga yangu kusema mtaani sio vizuri.
Ndio kilichokuleta. Subiri. Hicho ndio kilichokuleta na kuuliza.
Kichwa cha kuku na hicho kingine.
Na kuuliza ndio kilichokuleta. Subiri kwanza. Mlango uliojia na ndio utakaotokea huo huo.
Sawa, jamii tutakutenga kusema wewe. Na leo pia tukusema mambo hayo.
Na munitenge tu, hata mkinitenga, hata mimi nikifa mkikataa kunizika basi. Kunizika halmashauri itanizika. Mambo gani haya?
Unamaanisha nini? Yaani ina maana mke wangu amerogwa au ina maana? Sasa hivyo kabisa. Hapana, samahani. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu dokta, ina maana kuna uchawi hapa. Hapana, sio hali amesoma na dokta professional babake tu.
Kata.
Dada. Sikudhani kwamba hauna akili kama jina lako. Yaani wengine wanaoa wake, mimi nimeoa makarapwasa. Yes, wewe makarapwasa. Hivi inawezekana vipi utoe siri za ndani kupeleka nje? Yaani sawa sawa umenivua nguo zote na kuniweka mtupu. Watu wakanishangaa. Una kitu wewe? Hivi una akili wewe?
Mimi nimejua kwamba ndio umeenda kwa mama naenda kutengeneza, lakini sikuwa na nia mbaya mume wangu. Mimi sikuwa na nia mbaya kabisa, yani najua yule ni mkubwa wetu, lazima atatusaidia mume wangu.
Una faida gani? Kuzaa uzai. Una kila sababu za msingi unajaza jaza vyoo tu hapa. Kuzaa uzai. Mimi najitahidi unakula mimba. Najitahidi unakula mimba na ndugu zako pumbavu wakubwa nyinyi. Sitaki kukuona hapa. Sipendi jamani eh. Nimekwambia sitaki. Sitaki. Kila siku mtoto anakuwa anasema sema. Hauleti maselemani yake. Akili zangu ninasoma nao. Mimi sipate mtoto. Mimi sipate mtoto. Na mtoto kuna wewe. Nacheza mechi uwanjani faida hakuna. Ni faida gani? Toka! Pumbavu mkubwa wewe. Pumbavu unusu, pumbavu kasorobo, shenzi wewe. Shwaini. Wewe uondoke. Nakwambia uondoke. Uondoke. Sikuzani uondoke. Unalilia lilia ni kama kwenu kuna ziki huko huko mnakula madagaa kila siku mkibadilisha kiuzungu na kulishalisha vizuri hapa. Kuzaa uzai, una faida gani wewe? Una faida gani wewe? Utakula miguu ya kuku mpaka mwisho shwaini wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Nyoo! Mwana kunyonyoka wewe. Wewe. Shwaini wewe. Unataka kunifanyia kama alivyofanyia Kipande? Unataka ujinga huo?
Vipi mwanangu? Kakupiga? Eh?
Mama.
Niambie basi kafanyaje mumeo? Eh?
Nimeachwa.
Umeachwa? Kumbe.
Ndio.
Ah.
Najua yale matatizo yangu.
Kashindwa kuvumilia hayo matatizo jamani, Sultani. Ah.
Ninafanyaje mama?
Haya siye mwanangu, tutasaidiwa na nani sasa hivi? Eh? Ah.
Niye mama.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa.
Wa
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya Rabbal alamin.
alaikum salam.
Wakad hadi mbodi fadi hadi ya mushkil
Anasema karibuni
bil alamin khainna ka inna khainna al-kufr.
Nadhani tumefika hapa katika banda hili, basi kila kitu kitakaa sawa. Basi kanaambia mnaweza mkaenda, yeye swala atalifanya. Hana.
Kilele kifauhinza ukongolofa mwali. Pazidirunga keza mwazi ubaraka upata na ukulu. Walete, walete, walete hapa ni waone. Walete tuwaone wanavyofanya kazi zao. Mmewaona hao?
Ndiyo tumeona mkuu.
Hawa watoto wadogo sana kwangu. Huyo anayefanya hivi kwangu mimi haingii hata punje ya mchele. Natangaza vita.
Sahihi kabisa.
Natangaza vita.
Sawa sawa.
Yale makombola yako ya miaka za nyuma naomba yarudi kwa ajili yao.
Sawa sawa kabisa.
Mama Sekera. Mama Sekera.
Naam mkuu.
Uko imara?
Niko imara mkuu.
Bonzo wa bonzo. Sungula uko imara?
Niko imara vizuri sana mkuu.
Haya chikui.
Chonemela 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 Chonemela
Uchana gwe chikui. Haya gwe chikui. Haya gwe chikui. Chana gwe chikui.
Chonemela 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 uchanya.
Uchana gwe chikui. Haya gwe chikui. Haya gwe chikui. Uchana gwe chikui. Uchana gwe chikui.
Sultani. Sultani.
Kweli dada, sijazoea kabisa kuishi peke yangu.
Sawa, mimi najua unamwaza yule Sultani. Lakini mimi nachokwambia mdogo wangu, Sultani hebu achana naye, usiwe na mawazo naye yule. Si unajua kama yule ni mchawi yule? Ndio. Mimi nalijua hilo. Sasa wewe yule wewe achana naye. Mimi nitakuletea msichana mzuri ambaye namjua mimi na nitahakikisha utaitwa baba tu, utapata mtoto wangu.
Kweli dada?
Kweli kabisa.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Maana nimechoka kabisa hali ya kuishi peke yangu.
Sawa, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo bwana mdogo wangu. Kila saa una mawazo tu. Hata mimi naumia moyoni mwangu mdogo wangu. Hata mimi naona. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, wewe kaa, relax, jiachie mdogo wangu.
Sawa dada.
Haya.
Wangu Makaya, sio kuingia na viatu mwiko ya kazi yangu. Wewe umetoka huko unaingia na viatu mpaka hapa, unaonyesha uongo.
Hilo mimi nalijua. Nimechanganyikiwa. Naomba unisaidie. Bwana Kibembele, mimi nakuheshimu sana. Tumetoka mbali sana na wewe. Lakini mambo unayofanya sio. Yajue na tuyajue. Naomba kuhusu mtaji wa Makaya, achana nao. Unacheka. Unacheka.
Msisi wa Msisi. Kamwe katika uganga wangu nimehekwa kwa lengo la kusaidia watu. Mzee Kibe Kibembe amenikabidhi mikoba nisaidie watu. Sitoona watu wanaangamia nikasema
Wewe unataka nisaidie mama. Ni Kibembele unaniangusha. Useme kwa sababu wengine wamekuzoea.
Lakini sikuja kukutisha.
Asikuja kukutisha, achana nao.
Kwa nini niachane nao? Siwezi kuachana nao.
Achana nao.
Achana nao. Mzee Msisiri, kwanza naomba utoke. Toka kwenye bandari yangu kabla sijafanya nitakaloamua kulifanya. Toka.
Kama hutaki kuachana nayo, kitachokupata wewe Kibembele, kitachokupata
Hayo ni maneno tu. Yako yamekwisha.
utakivunja kilinge.
Yako yamekwisha, huwezi kunitoa na maneno ila kama si
Ufupi wako wa kujiunge, lakini nataka uwasaidie.
mwana wa Makaya. Usiku yako wakada wakadi mrodi fatiha waka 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 jibu yako waka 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 paperwork paperwork say hey waka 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 paper hey wana kiumbe iko malizana na wewe, lakini iko mambo kama dawa.
Nakwambia amemalizana na wewe atakumalizana na wewe.
Hey, lakini mashalaiti yake lazima atumie akiwa mbele yangu
Anasema masharti yake ni dawa, unatakiwa uitumie ukiwa na mamako.
Sahihi. Iko mashiko, iko maweza mabadilisha mambo yako na iko manielewa. Simba mangulumo, simba simba mangulumo,
Simba mangulumo, simba simba mangulumo,
ale simba mangulumo, simba simba mangulumo,
simba mangulumo, simba simba mangulumo,
ale kibembetera ngulumo, simba simba mangulumo.
Simba mangulumo.
Jeni leo fungula mwana jeni leo fungula mwana jeni leo fungula. Msisi wa msisiri ziyamba baziyamba mwana lipotoka mwana wa paka haya genda gaira daira sepute mtondo kutiyanga tiyanga mpungu tegenda guli pakati.
Unajidanganya mchana kweupe. Leo nitakumaliza.
Wewe ndio unaonitesea mwanangu wewe.
Toka zako wewe.
Mungu wangu, mwanangu anaumwa kila siku, unaitoa mimba mwanangu azai. Mama mbaya wewe, mtizame kwanza. Una taa haya.
Pambana na mimi. Pambana na mimi. Pambana na mimi ndio kibe mdenge.
Kibe mdenge.
Umepata nini hapa na kuuliza?
Nimekuja kukusalimia wifi yangu.
Nilikwambia kwamba unakuja kunisalimia.
Pia nimekuja kuomba msamaha.
Yote unanifanyia bado tu hujatosheka, bado unakuja tena asubuhi na mimi, mchana na mimi, usiku na mimi. Wewe mwanamke una shida gani? Kwani tatizo nini? Mimi nimekukosea nini? Mimi nimekukosea nini?
Naomba nielewe, naomba
Lakini mbona unielewi?
Malaya wewe, pumbavu, laana wewe. Kilichokuleta kitu gani hapa?
mimi sijaja kwa shari Sultani.
Wewe ni mchawi. Umekuja na uchawi gani tena?
Mimi sijaja kwa ubaya Sultani.
Kilichokuleta kitu gani?
Mimi nimekuja nataka tu nikaombe msamaha kwa sababu tuingie ndani tukazungumze.
Oh. Aha, kwa wewe umebeba nini tena uingie humu ndani kwangu mimi ukakiweke kitu gani?
Sina vyeo.
Zabibu, naomba toka.
Naomba uondoke, mimi sitaki kuongea na wewe.
Usimtie pressure mke wangu. Nenda basi. Sikutaki, sina udugu na wewe. He, baya zuri wewe, mimi wana udugu na wewe. Sabibu toka. Sabibu nitafanya kitu kibaya. Sabibu nitafanya kitu kibaya. Please. Sasa hivi nikifanya baba eh. Wewe. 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 Sabibu wewe Sabibu. Toka. Na sikutaki katika maisha yangu. Sikutaki kuona. Basi mke wangu basi. Basi.